Nimebaki peke yangu, tulikuwa wengi lakini washakimbia, wananijua walionikimbia ni mtu aina gani. Na hao unaona wamekaa kaa pembeni, asilimia kubwa ndo wao wao la nyekundu.
Wameumia.
Wameumizwa, maana kuumia unaumia mwenyewe, unaumizwa, inafikia kipindi unaumizwa.
Lakini wanasema ushindi wenu nyinyi mpaka wamewasaidia wao.
Wao wametusaidia nini?
Sioni goli wamejifunga wenyewe.
Hapana, goli wamejifunga wenyewe kwa mazingira gani?
Si lile pale kajiweka kijili.
Kajiweka kijili mpaka unajiweka, ujue mpira ule umetokea kwa wapi? Umetokea kwa Diarra ule mpira ule. Kutoka kwa Diarra umefika mpaka pale kwenye goli la Simba. Ulipata nini pale? Mpira umetoka kwa Diarra mpaka golini kwa Simba, umefuata nini mpaka kijili na ukuta? Ukiangalia ile goli vizuri, mpira kuna Shomari Kapombe yupo kule kwenye nyavu. Ukiangalia vizuri, alipata nini? Wao wamefungwa, anatakiwa kubali, hakuna kitu kingine cha
Wanasema lakini walipaswa kupata penati, lakini refari ameamua kuwabeba Yanga moja kwa moja.
Penati kwenye position gani?
Ya Kibu Dennis.
Ya Kibu Dennis alizidi offside.
Yeah.
Sasa penati inatoka vipi? Yeye mwenyewe Simba alitakiwa mchezaji wake apewe kadi nyekundu ile ya Prince Dube ambaye alikuwa anaenda kushinda akamvuta. Ilitakiwa apewe moja kwa moja ule spare, sijui gari bovu, namfahamu huyo.
Lakini inaonekana safu yenu ya ushambuliaji bado iko butu.
Hayo ni mambo ya kimpira na kocha anaona matatizo kama hayo, tutaendelea kurekebisha kila siku kadri siku inavyokwenda, kwa sababu huwezi timu ikawa bora sehemu zote. Yale matatizo madogo madogo makocha atarudi darasani, wataenda kuzungumza, wataweka sawa na hivyo vitu vitaenda vitaisha.
Golikipa wao walimuimba sana Pimpin Kamara.
Huyo Spiderman?
Eh.
Yule sio Spiderman, yule nyani moja shtuka. Spiderman gani yule anadaka mipira kama ile anaweka ndani. Kwanza jana unajua kauza mechi yule. Sisi tumempa pesa yule, kama ukaona taarifa. Tumempa pesa kiasi cha pesa kitita kikubwa, tukamwambia wewe mtoto acha mambo yako. Uweke ndani hapo hapo atakutana nao yoyote yule.
Kama mulimpa pesa, kwa nini asiruhusu ile ya Musonda akaokoa ya kurudishiwa ile akaiokoa?
Sasa wewe ukishakula pesa natakiwa kwanza ujitumie akili. Kuna moja kidogo ile ambayo unataka uaminishe watu kwamba wewe hujakula mlungula, alafu kuna ile pale ambayo ndo ngumu, mbona ifanye iwe nyepesi hapa mjini mjomba.
Huoni kama ni ubovu wake tu ndio uliosababisha kufanya mistake zile?
Yule kiande, lakini naye jana vile vile tulimtia mlungula ili asituletee mawenge. Unajua yule
Kwa hiyo nyewe mnashinda kwa kununua.
Sisi hatushindi kwa kununua kwa sababu wao si wana tamaa, hawana pesa. Ah, unakuta yule wale hawana hela kuwalipa wachezaji, ndio maana inawagharimu kila siku. Ah, kwa ndio hivyo, sisi Yanga tushashinda.
Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka.
Mwamba Lusaka. Unamfahamu?
Anapewa dakika 10 tu lakini anazitendea vyema kabisa.
Na jana nilijilaumu sana. Jana mimi nilikuwa nataka yule Chama aingie dakika 65 au 70. Ameshaingia jana. Yule Chama na ule Mzize. Nilikuwa nataka aingie Chama na ule Mzize ila dakika za 70. Ila tu kocha alimchelewesha. Na kama angemuingiza hizo dakika za 70 ishe wangu, nakwambia balaa lake lisingekuwa dogo.
Ila mulizidiwa kiuhalisia katikati ya
Uhalisia gani? Position zinasema vipi?
Mulizidiwa katikati ya kiwanja.
Sio kweli. Sio kweli. Huyo Ateba wao sijui akumuita sijui Debora Fernandez ana hayo maajabu, kumbe ilikuwa mbwembwe tu. Jana nilikuja kugundua vile vile vibabu vyetu vile vya bongo ndio vinafanya ile kazi.
Wanasema Khalid Aucho mmoja tu.
Unakutana na Mudathir, unakutana na Khalid Aucho mmoja tu anakuchafulia na kutolea kule. Sasa mimi sijaona wapi ambao wao walidhibiti huo mchezo, labda mchezo mwingine ambao walicheza tofauti na ule labda, lakini zaidi ya hapo sikumbuki. Au wewe uliona hiyo walipodhibiti? Kwa sababu position zilikuwa zinasema vipi? Mchezo katawala Yanga, kashinda Yanga. Kwa hiyo mimi sidhani
Lakini ushindi wenyewe ni wa Kayoko.
Kayoko. Sasa wewe Kayoko, wewe kama wewe Kayoko katoa wapi ushindi wake?
Huo ni mbeleko mbeleko nyingi.
Mbeleko.
Eh.
Aya, kama wewe nakuuliza pale, kama ipi ambayo unasema mbeleko?
Au hujaona?
Wewe sasa si uniambie
Mtu kakatwa kwenye box kabisa.
Nani ambaye kakatwa kwenye box?
Wewe si umeangalia mpira vizuri?
Nani ambaye amekatwa kwenye box?
Kibu Dennis.
Kibu Dennis?
Eh.
Kwenye box?
Box.
Ile ni nje ya 18 shehe wangu. Au kuangalia mpira wewe? Ile ni nje ya 18. Ni nje ya 18. Sio ndani ya box. Sisi wote tuliona.
Wamekukimbia wote leo hapa, umebaki peke yako unatamba.
Wewe si unaona, angalia hata huko, si unaona waliobakia tu abiria wanasubiri kusafiri, mgundi mzima wameniacha mimi peke yangu. Wamelala mpaka saa hizi ninapokuambia hawajaamka. Mpaka saa hizi wamelala.
Wakati wewe ndio ulipaswa ulale mpaka muda huu.
Eh, lakini mimi nimekuja kuja kuwasalimu, siwaoni. Kwani hivyo tu mimi naendeleza. Na waambie tu kila siku wakiniona tabu iko pale pale.
Tabu iko pale pale.
Mara ya nne mfululizo.
Sio ya nne tu, itakuja ya tano na ya sita.
Mpaka zifike 10.
Na zikishafika 10 tutawauliza vipi, mmekubali? Kwa sababu sasa hivi kuna wengine ambao wanakubali kubali kidogo, kama hapa na vijana wangu kama watatu hivi wananifuata kwa usirisiri, oh, mimi wakani tena sitaki tena mambo ya kuwa Simba. Kwa hiyo yani kuna watu tayari washakuwa wanaikimbia ile timu yenyewe kwanza mpaka muda huu.
Wanasema hivi, Timu yao ni bora lakini bado haijawa bora.
Wanasemaje?
Kila siku wao wanatengeneza timu. Jana walikuwa kwenye kipimo cha kutengeneza timu, lakini wameiona timu yao na inaenda kufanya vizuri, wana imani na msimu dirisha dogo atafanya tena maingizo mapya. Kocha kauli yake ni ile ile, kulalamika kwamba timu yake bado.
Haujaelewa. Unajua kila mtu ambaye anapenda timu yake anakuwa na imani na timu yake. Unapomwambia shabiki, unaona jana wamefungwa hiyo mara nne na Yanga, lakini shabiki wa kweli ana imani ya timu yake, kwa lazima aongee kwamba timu yao ipo sawa, ili tu kuwafariji, kwa sababu watu ambao wanaongea hivyo wale watu ambao viongozi fulani hivi, lakini mashabiki ambao kama shabiki, yeye shabiki hapendi hivi vitu, shabiki afungue kila siku, shabiki anataka kipindi na yeye mwenyewe enjoy. Sasa ina wewe inakuwaje kila siku unafungwa wewe?
Kwa kumalizia, unaambiaje wenzio mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Simba kwa ujumla kijiweni kwako?
Mimi kama shabiki wa Yanga naambia mashabiki wa Yanga wenzangu tuendelee kuenjoy. Ile ndio Yanga, haina mbambamba. Ukija kichwa kichwa unakula za sura, ukijifanya kichwa ngumu unapigwa msumari wa nyundo, msumari wa kichwa tunakumuelea na nyundo. Kwa hiyo wewe njoo kama shabiki wa Yanga, kula, relax, enjoy, tamba, tembea kifua mbele. Na Simba waendelee kujipanga kwa sababu maisha yao washazoea kujipanga, waendelee kujipanga kila siku. Wakikutana na sisi tunawapa chai.
Eh bwana, asante sana.
Kila la heri baba.